Bana, tuko na mashabiki mbalimbali ambao wanaendelea kutupa tathmini yao. Hapa niko na mshabiki wa Yanga anaitwa TOX STAR ambaye atatuambia tathmini yake na mchezo ameuonaje. Mwanangu, inakuwaje?
Bana poa, kama kaa.
Fresh, dakika 90 zimekamilika. Mbeya City 1, Dar es Salaam Young Africans 1. Pointi 45 kwa pointi 15. Bado mmewazidi pointi 30 Mbeya City. Ipi tathmini yako kwenye dakika 90 hizi kwanza?
Kwanza tunashukuru Mungu kwamba mpira umeenda vizuri, japo kuna mapungufu fulani ambayo naweza nikasema mtu ambaye ameharibu mpira au ni refa. Refa kuwa yuko fair kwa sababu kuna penalty nyingi ambazo sisi tumezipata ameminya, alafu huku jamaa amekuja mwishoni kabisa akaja kuwapa. Kwa hiyo ni refa ndo ambaye mtu ameharibu mpira. Kila mtu anaona, wenyewe Mbeya City wanaamini hilo.
Mbeya City wanaamini hilo, lakini kuna ukizungumza na mashabiki wao, wao wenyewe wanalalamika kwamba goli la Deus Kaseke halikuvuka mstari.
Hapana, goli lilikuwa goli halali.
Ilikuwa nje kabisa. Lakini wanasema kwamba linesman alikuwa kabaki, mwamuzi amerudi katikati.
Lilikuwa goli halali. Lile lilikuwa goli halali kwa sababu linesman moja kwa moja Kaseke alipopiga ule mpira, sawa, linesman akawa ameshakubali kwamba ni goli. Refa mwenyewe akamwangalia linesman kakubali, refa akanyosha mpira kati yani. Na mashabiki pala wachezaji wa Mbeya City wamemfuata refa kama kumtinga, lakini ilikuwa ni goli halali. Ilikuwa ni pressure yao tu.
Bana, mmedondosha pointi 2 kwa maana sasa hivi mna pointi 45. Watani wenu wanakuja. Unaweza ukazungumzaje kwenye hilo?
Watani wanakuja vizuri pia na ni ligi hii ni ligi unajua eh? Ligi siku zote inakuwa na ushindani. Unaweza ukamshinda mtu ambaye ndo anakukaribia alafu akaja kukupiga mtu ambaye ndo mtu ambaye yani yuko mwisho kabisa. Kwa hiyo watani pia bado wana game nyingi, wana vipolo pia, sitegemee kwamba wanaweza kashinda game zote hizo. Ila mimi naamini kwamba sisi tutafanya vizuri na ubingwa utakuja Jangwani. Yaani naamini hivyo. Pia kitu kingine, leo mimi wakati nakuja uwanjani saa 6 mimi nilimpigia Kaseke. Nilimpigia simu nikamwambia mwanangu leo unafunga goli. Yaani hata ukimpigia atakwambia, niambie mwanangu leo unafunga goli, yani amini.
Kwa sababu mwana wa nyumbani.
Hamna, yani kama niliamini hicho kitu, nikamwambia mwanangu leo unafunga goli. Akawa amebisha, nikamwambia mwanangu ndio hivyo yani. Na kweli hapa katupia.
Bana, neno lako lolote kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kuelekea michuano, kuelekea mapambano ya mechi zinazofuata?
Sisi bado tuko juu, najua huku juu bado tunapigwa sana na baridi. Kwa hiyo huku juu sisi hatushuki leo wala kesho. Nadhani mtani wetu hajawahi kupanda huku juu muda mrefu sana. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuteremka leo wala kesho na ubingwa utakuwa wetu. Tumeshaamua mwaka huu kwamba vikombe vyetu tuvichukue. Kwa hiyo tutafanya hivyo mzee.
Asante sana.
Haina noma.